Ulifanya poa.
Sai mwiti nini?
Wala ungemshika huyo.
Utiko na nya thai yante gweta na ara kansene.
Eh.
Tikana thai na by the uncle ndo focus aninira business eko. Afu no je ya inyana ndi thai ndi cithukiria riitwa antu bakathugana ginko nko ati tukwendana na which is ne urongo. Nyaba Jason mbenyi bethara makiga wothuku na nije bobi ma gifters bako. Sa yani tuacha sahii mwitini ndechite mkutano mi mwenyewe nianzie tu fresh, sitaki mambo mingi. I want just maisha yangu kama ya before, unaona?
Oh, okay.
Eh.
Ni sawa, we ni sawa tu. Ya mimi nilikuwa nimeshangaa. Ongea ongea hapo na nini na Nasi Head.
Sawa, mwiti nitumie 2K yake.
Si, kwamba jana nilikupigia ulikuwa umenini simu.
But simu ilikuwa mteja, si ile time ulinicall simu ilikuwa mteja.
Okay, yeah, okay, sawa. Kwa hiyo namba tu yenye nilikupigia nayo.
Eh, hiyo yangu ya 0792.
Haya, sawa.
Sawa, bye. Take care. Na kesho unichinjie kuku niletee.
Sawa, sawa, sawa. Tuko na free.
Sawa basi, take care. Eh, sina kuanga na fridge.
Kwa sababu ni kubwa, utamaliza peke yako hiyo.
Si utakuja tutakula hiyo siku.
Haya, sawa sawa basi, sawa.
Sawa, take care, bye.
Okay, bye bye. Bye bye babe.
Okay.
Bye bye my love.
Bye too, love you.
Unamwamini?
Yeah, imagine lakini vitu zingine najua ni za
Unamwamini nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Endea mzigo nianzie kuuza nguo na maisha iendelee. Mi sitaki mambo ya kukaa. By the way guys, hii tabia ya kunitajia kwa live yangu mimi msinitajie watu. Kama unioni na mtu mi niache tu. Achana tu na mimi. Yeah. So yesterday, about yesterday, nilibebwa na dem anaitwa Prophetess. She carried me, she gave me a ride. Nilikuwa live. Akakuja
I will block you.
akasema, let me talk about yesterday.
Please charge.
Acha tunipigie.
Acha tuone kama Kawira amerudi live, ngoja. Guys, acha niangalie kama Kawira amerudi live.
Well, a lot happened.
Thank you, Ricky James. How are you doing?
Bye. Are you a chicken?
Ricky James. James ni
What best?
Mkome. Mimi si mbea. Mimi niwapostia video ya Kawira guys, msishagae. Ya Kawira bado hajaingia live. Hiyo ni recording guys, nilikuwa nimemrecord ya kwanza before.
Lakini mimi
Alianza kufanya sympathy before.
nina swali guys.
Uliza swali Sandra.
Kawira atakuja kuuliwa kwa barabara.
Yeah.
Hakuna venye mimi nimekaa hapa kwangu alafu mtu anijue ananitext kwa live ati uko wapi nije nikuchukue. Alafu nimwambie njoo nichukue tuende.
Yeah. Hivyo ndio alichukuliwa.
Wakaenda hiyo event ya jana. Sasa kufanyiwa madharau mbili tatu.
Nimesikia, yani ameketi tu hivi, mtu akamwambia aje. Naja kukuchukua. Sawa. Akaenda akamchukua na wakaenda.
Yeah.
Ako live bado.
Live yake imeend because inasema live pause network, watu wanampigia wengi.
Sasa huyo msichana, huyo mwenye alimbeba, alimpiga ama
Alifanya madharau ndio anasema.
amerudi?
Bado ni recording na ID. Unajua bado sijapost by the way, nimekuwa lazy. Amesema ako na uchungu moyoni sana, amesema inamuuma.
Na mbona analia tarehe 1?
Maybe ni emotional sana. Ungemuona ungemhurumia.
Pandisheni huyu girl, mimi napenda umbea. Umbea ndio unaniweka mjini.
Nataka kupandishwa?
Huyo girl amesema kuna umbea. Alimpiga video iko kwa page ya Kawira.
Okay.
Hiyo nani makosa? Mbona urekodi watu na hoja kwambie?
Kawira anataka starehe na hana gari. So that's why Sandra tunafaa tumchangie tumnunulie gari.
Ah, yangu ni ya Christmas we. Mimi mwenyewe nataka kuchangiwa.
Karibu niandike emotional Kawira, Sandra badala niandike Kawira. Niko hapa na focus na badala niandike caption emotional Sandra.
Up girl. Hebu niteni Kawira hapa.
Up girl.
Hebu guys mwambieni Kawira namuita hapa.
Hayuko live.
Share live na Kawira ama mumtag. Pandisheni hata huyo girl. Ah.
Ako private, shida ni hiyo. So mimi moderator siwezi muona. Maybe host amuone. Ameingia live. Hebu niingie kwa Kawira tena. Baby, hebu niambie kama ameingia analia.
Bado.
Oh, amekataa kupanda. It's okay. Ako live. Sawa. Nawazumia tu saa hizi. Lazima tuweke.
Baby.
Yeah. Tena uko kwa call Sandra.
Yaani
Ah. Be right back. It's okay.
uko wapi?
Amerudi live.
Kazi. Yeah. Lazima. Na kesho una kazi? Eh.
Mwambie ati naitwa na nani? Guys, I think nishatengeneza, I think iko sasa hii. Hi Devi, how are you? Heka filter, mi niko sawa. Sandra anakuita, mwambieni akuje. Mwambieni akuje. Mbona jam, sija jam, mi niko tu sawa. Mi am okay. Mtap guys, ndio watu wakuje, alafu ndio niwaeleze mi kesho I want to starting my business.
Una hang. Sasa niko sawa. Nimeweka nini? Wewe anza kuongea usinipange. Aki poleni nimewaangusha, poleni. Hi CD, mambo, nimeona uko na fight pia na mzee wako. Weka wifi, mi sijaweka wifi bado. Natumia data. Kawira ongea. Mtap basi, mtap. Fikeni 15K taps, alafu I will talk guys. Nitawaeleza. Siwezi lala guys kama leo sijaongea. Juu tomorrow I want to start. Nataka kwenda kuanzia kuendea nguo za Christmas. Yeah. So leo lazima niwaongeleshe juu kesho ni Tuesday, lazima niendee nguo za Christmas. So guys, wacha tu niongee mimi. Sitaki kuongea about it any time juu I want site focus na maisha yangu, mi sitaki dramas. So guys, after tushaenda, Mungu atakupea gari. Amen. Sasa imagine si hata hatujuani sana mi, but I know huyo msichana kuna vile na mdoubt ni kama alikuwa ametumwa na mahadui wangu. But for me I will never unless nikuwe najuana na huyo mtu vizuri. Unless nikubebwa tena. Ninge hata lipa Bolt. Bolt it was 3000. Ningelipa hata hiyo Bolt. Hapo watu, I'm not helping anyone. Sitaki nini? Sitaki kuharibiwa hii life kama hiyo ingine imeharibika. I just want to talk alafu niende live. Juu kesho nataka kuanzia kuuza nguo za Christmas. So guys, una lip balm. Niko sawa. So guys, alisema huku ana pesa. Yeye ndo ananijua. So guys, na mimi nitamwambia in case, unajua hii case by the way me I have a evidence. Ni vile mi sitakangi mambo mingi. Me I have the evidence akinipiga na sexual harassment. So ni vile mi she has a kid na sitakangi mambo mingi, sitaki mambo mingi. It's almost a new year. Yeah, the evidence I already posted it. Kama hujaona hiyo video kwa page yangu, you can go and see the video in my page. Jennifer, mambo mingi achana nao, wako nini, wako place ingine. Si huku kwangu, achana na mambo mingi. Sasa tuko mambo mingi. So guys, mnitapie poleni niliwaangusha. Hi Nihan. Umeshinda aje mama? Nimeona hata ametuma roses hapa. Nimesema sitaki tu mambo mingi guys. Sitaki mambo mingi. Nimemuona ametuma roses hapa. So mblock. I think ni moderator amemblock ama maybe. Moderator usimblock. Wachana naye usimblock. Don't block her. Prophetess. Unafanya hata nasikia kucheka. Hey, fuck. Unafanya nasikia kucheka aki. Yo, aki guys. Hey. We. Hey. Prophetess. Nabii. Ananitumia roses. Prophetess.
Ananitumia roses. Moderator, hebu mpandishe. Moderator, mpandishe. Na usipandishe mtu mwingine hapo. Imagine are, imagine zi. Sina mbona akinitumia hizo gift.
Sema Kawira,
Unanitumia gift za nini?
endelea kuexplain.
Ah, nakuuliza unanitumia gift bwana.
Mtu hafai kutuma.
Umemaliza, ushuke ama uko na kitu ya kusema?
Tumesema nipandishwe.
So ulikuwa unatuma gift za nini?
Si kitambo natumanga.
Mi hujai nitumia gift.
Aya, sawa basi.
Mi hata nasikia kucheka tu juu what is this? Sa ile nilikuwa nataka mdrop, nisha mdrop. Atakuja kujiexplain baadaye. So I was saying this, nilikuwa nasema hivi guys. Mimi nitajiexplain. Na juu sitaki mambo mengi, sitaki mambo na police case, sitaki mambo mingi because I know this country inaweza itanipeleka mambo mingi, sitaki. So as I was saying, up Sadra, guys, sizi hi.
Ai, mambo.
Poa sana mama.
Kawira, utakuja kuuliwa hizi mabarabara, unapanda magari za watu bure bure. Aya, ulipanda gari ya watu kivipi? Sasa ona unalia. Ulimuita wewe ama ndo? Hey. Hello baby, hebu nieleze.
Unajua nilikuwa live sahi.
Ilikuwaje ukapanda?
Nilikuwa na watu 6K, sasa watu wakaanzia kunipigia ikabidi ni drop, ndo nimekuja kueleza juu sitaki mambo mingi sahi.
Yeah, lakini hiyo gari ulipanda vipi? Unamjua huyo msichana?
Kiza, tunajuana kuanzia
Ni mimi ama ni yeye?
kwa hapo ndo tulijuana naye. So mi nilikuwa tu live guys, nilikuwa live. Kukua live nikiwa live TikTok akakuja nini? Akakuja kwa live yangu hapa nikampandisha. Kumpandisha akasema anaenda huko kwa nini kwa Mama Benja. Mi nilikuwa kwenda na gari ya Kioi ama gari hizi za matatu niende na wengine. So guys, after kwenda naye tukiwa tu kwa barabara, comment section, our comment section, no alianzia kusema huyu msichana nijichunge, like they started the negativity. So mi sikuwa na mambo mingi juu nilikuwa nataka, juu mi sikuwa na uwezo wa kupanda gari. So nilijihumble. Hi Jason. So kufika huko guys, kufika mahali tulikuwa tunaenda huko kwa kina Mama Benja, kufika kuna maembe tulikuwa tumepeana orders, maembe ya 50 kgs. Iko hiyo maembe, na hiyo maembe ilikuwa ya mtu anaitwa Mish. So huyo Mish, huyu wacha nimuite huyu pastor, ni pastor ama ni prophet, mimi sijui sana, anajiita prophetess. Huyu prophetess akaenda akanunua maembe, na anajua vizuri kuna maembe tumenunua ya nusu gunia, na ilikuwa ya Mish na tushie sisi watatu.
Ilikuwa tushare sisi watatu. Sasa huyo hapo ndo ilianzia, like hapo ndo attitude ulianzia. Sasa hapo huyo nani, huyo prophetess akaanzia kuongea vibaya, she was live, watu walikuwa wanaona watu. Sasa ndo hapo walianzia kuniambia, "Kawira, tafuta gari ingine. Kawira, huyo mama anakusengenya." Like watu hapo ndo walianzia maneno kuniambia like nipande gari ingine, na mi singepanda, of course ningerudi na yenye narudi. Sasa si kwa event tukamaliza kenye tulikuwa tunaenda, time ya kurudi le gari ikanini, gari ikaharibika mguu, akaenda akachange, akachenjiwa gari, akalipa 400 hiyo gari, akalipa 400, 400 Kenya shillings, alafu tukaanzia kurudi. So kuanzia kurudi tulianzia kuanzia kurudi, nataka akue hapa guys, huyo prophetess nataka tumalizane naye guys. Moderator just hapa, hi Jason. Moderator just hapa. Nataka like kama si anasema guys, si anataka ni mforgive. I want her to say the truth. Akisema ukweli mi nitamsamea. Me and I told her say the truth and the truth will set you free. Like aongee ukweli. Ukiongea ukweli, the truth will set you free. That is what I want. Moderator, mpandishe huyo prophetess hapa. Nimemwona hapa tena. Just hapa. Mimi hata sina shinda. Akaniandikia leo messages, sijui, "Oh, forgive me, I have the messages, sijui you know nimekusaidia yeah, ulinisaidia and I appreciate. Me, I always appreciate, hata kama ni maji ushainipea, I will always appreciate. So guys, after kufika kwa hiyo event, time ya kurudi ikafika. Moderator, mpandishe huyo nani hapa niendelee. Me, I know prophetess ni alikuwa anataka hiyo dramas ili apate labda ajulikane. Will talk on my side of the story. Moderator, but ni hivyo, sina network. Kuna mtu alikuwa anani, kuna nini, kuna beshte yangu alikuwa ananicall tu sahi. There's a friend of mine who was calling me. So guys, so after sisi kila kitu kimeenda hivyo, ikafika place ya maembe. Nimewambia maembe ilikuwa ya 50 50 nini 50 kgs, hiyo ya kangunia kadogo. Hiyo maembe ilikuwa ya nani, ya mtu anaitwa Mish. Sasa maembe ilikuwa ya free, lakini mtu wa bike alikuwa anafaa kulipwa 200, na mwenye alikuwa amenini, mwenye alikuwa ameleta maembe pamoja, maembe haikuwa inalipwa. Moderator, nipandishie nini papi, pandisha papi Dave. Inalipwa. Aki mwenye unanipigia sio 90 57, acha kunipigia tafadhali. Hapo Mwiti hajatuma request, akituma atapandishwa. Acha niweke hii namba hapa. Guys, hebu mtu apigie huyu mtu, mwambieni aache kunipigia.
Ukinipigia tena walai nasoma hiyo namba yako hapa. Jaribu tena hiyo namba uone. 0757, sitaki ujinga wewe ng'ombe. Takataka hii. 07 nimeweka disturbing, lakini sijui mbona hiyo call yake inaingia bado. I don't know why the call inaingia bado.
Disturb mode yao.
I think saa hii iko sawa akigai. Mtu ananipigia 14 times, kwani uko na wazimu ama? So guys, imagine nimeweka nani, nimeweka do not disturb bado, lakini hiyo call inaingia.
Che, unatumia wifi?
Natumia data.
Ah, ningekwambia nini, weke airplane mode. Sasa si ublock huyo mtu jameni. Ah, ah. Mwenye anasumbua client wangu, Mungu wa shetani akulambe uso kila asubuhi ukiamka. Prophetess, karibu tukingoja client. Nini ilifanyika jameni? Nasikia uligonga client wangu kofi ya uso. Hebu tueleze.
Hapana.
Mbona client wangu alipigwa?
Wacha nimwelezee. Oh, iko hivi auka.
Ndiyo.
Niliingia live ya Kawira asubuhi. Nikasalimia Kawira, nikamwambia naenda kwa Mama Benja.
Ndiyo.
Akaniambia we unaenda uko na gari gani? Nikamwambia niko na kagari kadogo. Akaniambia yeye anataka TX. Wale walikuwa kwa hiyo live. Nikamwambia mi sina TX. Wakati tukiwa hapo Kawira akaniharakisha akaniambia basi oga twende unichukue Ruai. So wakati mi nimemchukua Ruai tulienda vizuri sana.
Ndiyo.
Lakini wakati tulifika nyumbani network imekuja, imekuwa poa yake. Niendelee?
Umemblock.
Endelea, saa hii iko sawa, endelea.
Oh.
Ah, endelea Prophet.
Sasa auka tukafika kwa Mama Benja. Wakati tulifika sasa, nataka nielezea mali story ilianza juu si amenipandisha na nimuombe pole. So wakati tulifika kwa Mama Benja, event ikuwa imeanza. Unasikia auka?
Yes.
Tukakaakaa hapo, tukakaakaa, tukapanda huko juu, tukaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba tukakaa hapo, tukarudi tena tukaendea yogurt ya Mama Benja, then tukarudi tena. Tulienda na gari ya Peter Kioi. Wakati tulirudi tukuja, sijui Kawira akachukua power bank, tukaenda huko kuna event. Tukikaakaa hapo, Kawira akaniita. Akaniambia mtu wa maembe amekuja. Sasa hiyo nilikuwa nishanunua maembe zingine za 600. Kawira akaniuliza, mbona umenunua maembe na tumetumana zingine za 50 kg? Nikamwambia haina shida, tutagawana. But hiyo time tulirudi huku na yeye.
Fungua kamera. Fungua kamera.
Endelea.
So tukakuwa tumerudi na yeye. So wakati huyo alikuwa live alikuwa na watu 2.5. Akiwa na watu 2.5 ndio sasa yeye mwenyewe akaniambia niko live. Kumwambia hivyo tulianza kukosania maji. Nikamuuliza kila mtu nimembaia maji yake, mbona maji yangu namwaga chini? Sasa tulianzishiane hapo auka. So mi akafunga live na tukaenda. Wakati tulienda pale kwa Mama Benja, wakati nilitoa do akaniita tena. Akaniambia Peter, twende kwa gari, mtu wa maembe amekuja. Kukuja tukakuta ni ule jamaa ameleta 50 kg. Unanisikia?
Yes. Jameni, wewe pia unapigiwa. Guys, mnaona client wangu ako na huzuni. Endelea.
Ni watu wananipigia.
Hawa watu siwatulie jameni. Prophet, siombee hao watu wa nini? Walaniwe na shetani.
Watu hapana, wasilaaniwe. So wakati tulikuwa tumekaa wakati tukiwa tumekaa pale, akaniambia kuja tuende kwa maembe, mtu wa maembe amekuja.
Mm?
Wakati tulienda kwa mtu wa maembe, mtu wa maembe akaniambia boda ni 200 kuja na kurudishwa, kwa sababu ni mtu anakaa ushago.
Fungua kamera.
Acha kunipigia jamani.
Eh.
Emire,
Ni hiyo namba ilikuwa inapigia client wangu, ndio nakupigia bado.
sikia uka.
Ulinyamaza, ulipotea. I think mtu alikuwa na kucall.
Ni watu wana. Sasa uka, nataka unitueleze hii story tujue nani ako na makosa. Mimi nitaapologizia Kawira na niko ready. So ni auka, nimenunua zile maembe za 600, ni sawa?
Ndio.
Nimerudi tena ile maembe ya 50 kg imekuja, nikaambiwa mimi ndio nalipa boda. Kawira akaniambia lipa boda. Huyo jamaa akasema haezi chukua 150 kwa sababu mahali ametoka ni mbali na anakaa ushago, na hata akilipa 150 ana boda ingine ya kurudi na ametuletea maembe. Ilibidi nikatuma 500. Ni sawa? Wakati nilituma ile 500, sasa hiyo tumerudi tena huko kwa mama Benje. Sijui Kawira alirudi ama kuliendaje, alikuwa huko nyuma. Kawira alinikuta kwa gari nikichaji.
Fungua kamera.
After nimelipa hizo pesa. Sifungui kamera sasa hii. Wakati alinikuta nimekaa kwa gari, Kawira alikuja akaniambia, Prophetess alikaa nyuma yangu, nisaidie 2K, nikatoa kwa mama Benja, nikamwambia mi sina do. Unasikia Ayuka? Kumwambia mi sina do, Kawira akajamu, akaniambia ninamkataza pesa. Nikamwambia mi sikukatazi pesa, sina do. Haya, kutoka pale tukaanza kufurugana. Nikaambia Kawira akaniambia hata narudi na Peter Kioi. Namwambia ni sawa, we rudi na Peter Kioi tafadhali. Wakati alikuja akakuta mguu imetoa, ndio sasa wakaanza kukaa hapo ikitengenezwa, tukaenda kutengenezea soko ingine huko, unaelewa? Tukamaliza kushonewa mguu, tukatoka hiyo town tukaenda. Wakati tulienda auka, kitu ya kwanza Kawira alifanya, tulikuta watu wamesimama kando ya barabara kwa basi wakikunywa ile pombe na tabla ile ya kukunywa pombe. Kawira akaniambia nimshukishe, aende afanye nini, awaangalie. Nikamwambia utaenda sherehe na tuko 6, tutafika Nairobi saa ngapi? Unajua tumeanza kuargue. Auka, wakati tulifika mbele, Kawira alianza kushika steering ya gari na tuko kwa barabara. Nataka niongee hii, Kawira hata ukikosa kunisamea, mimi nitaongea kile chenye kiko na wewe ujieleze.
Ongea.
Auka, Kawira alishika steering na nikamuuliza mbona unashika na tuko kwa barabara, na nyuma kulikuwa na roli. Kawira tu akaanza kunirushia mdomo, nikaweka gari kando. Tukakaa 30 minutes tukiongeleshana na Kawira bila mtu bila nini ama nini. Kawira naambiwa na kazini yangu, shuka ukae nyuma, manake huwezi enda ukiwa hapo mbele. Unaona auka? Kawira alianza kusema sitoki hapa mbele na sitoki na sitoki, ndio nikamwambia utatoka. Si ndio mimi sasa nikashuka, nikaenda nikamfuruta mguu, nilimfuruta mguu ashuke ndio akae hapa nyuma. Ndio akaanza kunirekod. So hiyo wakati tulikuwa namfuruta mguu ndio alianza kunirekodi akisema unanipiga, unanifurutanisha, umenichapa. Nikamwambia sijakuchapa, nimekufuruta mguu. Unaona?
Nani?
Auka, mimi nimeongea ile ukweli iko na nikaongea hiyo ndio ukweli wangu. Na mimi sijakataa kuapolojia Kawira.
Sawa. Kuna namba ya nini? Uko na simu ingine hapo upigie wenye au makazi, sijui ni kazini yako wenye walikuwa kwa gari ama nipeane namba ya mtu mmoja wapigie hapa live.
Huwezi peana namba ya mtu ya brother yangu live.
Si uko nayo? Si umpigie hapa tu live mali tuko. Uko na simu mbili najua, si umpigie?
Ndio alikuwa hapo. Ama nimlete hapa nimpigie nimwambie akuje.
Ni sawa, mpigie, ina shida.
Sasa mimi niko na simu moja na juu unajua uko na simu mbili, umpigie uweke loudspeaker tukiwa hapa.
Sasa nitaweka loudspeaker aje na niko na simu moja.
Si uko na mbili?
Sina simu mbili, niko na moja ndio nimeshikilia hapa.
The Don, si uko na simu mbili? Nikutumie namba hiyo kijana umpigie tu saa hii please. Huyo kazini yake mwenye alikuwa kwa gari. Nani ako na No.
Si ueleze saidi ya kwako na yeye akuje.
Si tumemaliza yako, nataka yeye aeleze pia vile kulikuwa, alafu mi ndo wa mwisho ndo nitaeleza wa mwisho. Si huyo ni kazini yako, mi simjui. Nani ako na simu mbili apande hapa nimtumie namba huyo ya huyo kazini yake. Anaitwa Mwaki. Hata namshare live sijui mbona hakuja hapo. The Don. Uko na simu mbili, moja unaweza piga live direct.
Imezimika na charge.
Nani ako na simu mbili nimpandishe hapa guys na nimtumie namba huyo mtu ampigie hapa. Ama auka, nikutumie kwa WhatsApp. O, auka.
Nimempigia na achukui. Nimempigia na achukui.
Atachukua labda ya mtu mwingine.
Ni sawa.
Client,
Mwite
ulishika steering nani akiendesha? Ni ukweli kwa barabara.
siwezi fanya kitu kama hiyo. Hata siwezi fanya kitu kama hiyo.
That
Siwezi.
Lakini auka Kawira alikuwa amelewa na Kawira alikunywa bangi.
is very risky.
Si ulikuja kwa gari ukisema umelewa.
Kwani mimi sina akili? Nataka tu wakuje waseme ukweli.
Auka,
Do they know the truth?
Namba.
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
auka.
Siwezi.
Niko na
Eh?
Don mambo.
simu, leta namba. Nimepata.
Ni text WhatsApp sasa hivi nikitumia namba. Text me WhatsApp. Text me WhatsApp. Mimi siwezi shika ni steering. Kwani mimi sina akili?
Sijui unatumia namba gani Kawira?
Ni text kwa namba hiyo ya 0792.
Lakini ulikuwa umelewa.
Ni text hiyo kwa 0792 nikutumie namba huyo kijana. Prophetess ako na namba mbili. Najua huyo kijana ni vile sina simu hapa.
Ulikuwa umelewa, the truth is that. Hata wewe ulikuja kwa gari ukiniambia juu umepewa pombe.
Sikuwa nimelewa. Nilewe aje na sina pesa mimi mwenyewe. Sikiza, mimi M-Pesa yangu inasema zero.
Ulikunywa pombe Kawira.
Sikiza nini?
Ai, ulikunywa pombe na bangi.
M-Pesa yako ina do. Singepata hata pesa ya kulewa mimi. Kama ni bangi, mimi naweza sema bangi nishai kunywa na pombe nishai kunywa. Siwezi ishika steering. Mbona ni kwani sina kichwa mbaya? Eti nashika steering. Sina kichwa mzuri.
Lakini ulikuwa umelewa.
Nataka tu huyo kazini yako akuja hapo. Si walikuwa hapo? Kazini yako alikuwa hapo.
Si akuje jamani.
Walikuwa hapo wote. Niye nataka tu akuje hapa live. Anaitwa Mwangi. Akuje tu atasema ukweli. Mi nishike steering. Na mbona steering huku unasema hivyo ni vile uliona isha rekodiwa ndio ukaanzia kujitetea steering. Mimi kwani sina akili kushika steering?
Lakini mbona udanganye tulikuacha kwa barabara na tulikuwa na wewe?
Sikiza, wewe ndio ulianzia kuniambia nishuke. Saa mimi vile nilikatalia kwa gari nikakwa okay, wacha nijieleze kwanza. So guys, hapo Githaiga ataapiwa kama atakuja ama atatuma request. Ilikuwa hivi guys. So sisi after tumeenda tulikuwa tunaenda peacefully. Thank you Masi. Time ya kurudi sasa huyu mama prophet alianzia zile mamud za kunionyesha red flag. Sasa mimi singeenda kuambia watu ni bebeni ni bebeni na niko na gari yenye nimebeba. Time ya kurudi ikafika. Time ya kurudi ikafika guys. Time ya kufika after ilifika, sisi tukaanzia kurudi. Gari ikaenda ikaanzia kutengenezwa mguu. Tukangoja, mi nikangoja hapo, nilikuwa nakula maembe, nikachukua maembe mbili nikaanzia kukula, gari ikamalizwa. Na watu walianzia kuniwarn kutoka mchana juu walikuwa wanasema huyo ananisengenya, sijui mara wanasema wananiambia Kawira, hiyo ni red flag, usiendanishe na hawa, tafuta gari ingine. But mi nikajifanya like zuzu, sitaki kujua juu na gari ingine.
Nimetuma, check, nimetuma.
Eh? Wacha guys, wacha ni post nitumie huyu namba huyo kijana. 1 minute ni post.
Hata auka mambo the Don, auka ukisikiza hiyo video kuna mahali namuuliza mbona ukunywa bagi kama uwezani nayo? Hiyo ndio na kawaida tukiwa tunaenda hata aukaenda uangalie ile video nimevaa shati ya white, utaona Kawira ako sawa kabisa akichukua video tukiwa na furaha. Enda uangalie hiyo video kwa Kawira, utaona tukiwa na furaha akiwa ametulia. But wakati tulirudi,
Na hii bangi alivuta wapi? Mkiwa huko kwa kina Benja.
si hata alikuja akanawa mikono. Eh.
Okay. Client unakunywa bangi.
Wale mnasema najitetea, naeleza auka venye naeleza kila mtu venye kulikuwa. So toa account private. Sijaweka ama nimeweka? Wale mnatusiana, hata wewe mtu akushikia steering ukiwa una drive na uko kwa barabara na ni Mombasa Road, utafanya nini? Utafanya nini? Nono wakamba monitagi banyo mwithi amua wandu masene.
Don. Nimetumia Don. Don, ucall huyo cousin yake niweke loudspeaker. Call cousin ya huyu cousin ya prophetess niweke loudspeaker.
Kawira, umetuma namba. Pause. Umetuma namba.
Nimekutumia namba eh. Upigie huyo cousin yake na uweke nini loudspeaker tusikie chenye atasema. Ajui kama ni mimi namcall, ajui kama ni cousin yake anamcall. So acha tusikie chenye atasema. Hata hiyo kuni accuse bangi sijui anani accuse aje. You know she's accusing me.
Kawira, hebu check, hujatuma namba. Hebu check tena, haujatuma.
Nimekupotea.
Let's see, hebu check.
Mnifuate, mnifuate, mfuate, mfuate, mnifuate, mnifuate. Fuateni lawyer wa Kawira. Thank you. Tukingoja call.
Tapata, mnanisikia? Host uko wapi? Host runde, runde, runde haraka host. Host awambe. Kwani host unaenda njai 1 hour?
Pia
Why are you host?
nilikuwa na umeiona, nimekutumia, umeiona?
Nimeiona. Sasa nipige.
Ya, pigia kazini yake, mwambie mdanganye we hata ni Mwiti ama mdanganye ni mtu mwingine. Mwambie sasa utamwambia mwambie ni nani sasa?
Nimwambie mimi ni DCI ama?
Usimwambie hivyo anaweza ogopa. Mwambie tuko live kwa TikTok. Mwambie tu tuko live TikTok aeleze chenye kilihappen jana.
Ah, sawa.
Mpigie na uweke loudspeaker. Ama mdanganye ni Mwiti ama mdanganye ni Auka.
Is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Ashaambiwa nzime nzimu.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Amenzima nzimu.
Prophetess, tupe namba ingine yako ya kazini yako.
Please record after
Bro Ventenzo anja kuambia ngazini yangu azime nzimu, mwambie afungue.
Juu kazini yake jana alikuwa anaambia Peter K ukweli. Alikuwa hapo hakuwa na side na huyu kazini yake. Hakuwa na side na huyu kazini yake.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Amenzima simu.
So utafanya hivi, unaweza mcall on your own alafu record. Tunaweza hata anytime hata kesho tukuje tuonyeshe watu. Utamcall alafu record.
Nitampigia simu. Mimi ni master wa Rengonda. Nitampigia simu alafu nitarekodi, nitakutumia Kawira. Usijali.
Yeah, so guys, so ikakuwa hivyo. After sasa imefika time ya kurudi na gari tumetengeneza mguu, tukaanzia kurudi. Kuanzia kurudi guys, tukapata kina Priscilla wa Imani na gari za hawa majenzi wenye tulikuwa na wao zimepakiwa kwa gari.
Priscilla hakuwa hapo.
Priscilla wa Imani, si ni mimi, unajua wewe umedrive uko hii side na gari ilikuwa si hii ndo barabara. Wewe uko hii side una drive na mimi ndo niko karibu na kiona walikuwa wamenini wamepark this side. Mimi ndo niliwaona.
Wewe sidhani kama uliwaona juu hata mimi ndo nilikwambia ndo wale watu wamepark juu ilikuwa on my side na wewe ulikuwa una focus.
Niliwaona, huwezi kataa kuona watu Kawira.
But wewe unaweza ona lakini huwezi ona ni kina nani walikuwa hapo. Mimi niliona kina Priscilla hapo.
Ilikuwa basi moja.
Si basi moja na kengine kadogo na kina Priscilla walikuwa hapo wamesimama chini na majenzi wengine. So mi after kuwaona nikakwambia kwanza, hata si hao wa kwanza. Mara ya kwanza tulikuwa kwa Kamulima tukapata gari ya kwanza, gari dogo imepark. Nikakwambia usipite hawa majenzi hivi, wacha tuangalie. Mara ya kwanza niliona hao tulipita gari dogo kwanza ikiwa imelemewa. Nikakwambia wacha tusimame tunini, ukaongea rude, mi nikaachana na we, nika assume tu. Kwanza uliongea rude hiyo ya kwanza. Tukaenda tukafika kwa lami, the main lami. Sasa ndo tukapata kina Priscilla na hao watu wengine wamesimama kwa barabara. Nikakwambia tena, mama, simama, hao watu ni wetu, tumetoka pamoja. Tu confirm kama wako na shinda ama nini imehappen, tunaweza saidia. Wewe na hasira zako ukaanzia kuongea vibaya, ukasema we msichana, ukaanzia kuniongele. Kwanza ulichukua simu yangu na mahasira. Hapo ndo ilianzia. Nilikuwa mimi natumia simu.
Eleza story Kawira.
Na hata chanja yangu, hata Kioi can confirm hiyo chanja yangu yenye nilikuwa na charge ulikata jana usiku nikiichukua ulikuwa imekatwa. Ni hiyo kuforce ulichukua simu yangu na mahasira. Chanja si ilikuwa imekatwa? You can confirm that. Ulikata ukivuruta simu yangu na mahasira hiyo cable. So ikafika mahali after sasa like umeanzia kunivuruga ukiwa umeketi hapo kwa kiti na mimi nilikuwa nimeketi hapo mbele, ukaniambia wewe msichana shuka, sikutaki kwa gari yangu. Ulianzia kwanza kulalamika after gari imetengenezwa, oh naumwa na tumbo. Mtu anaweza umwa na tumbo aje juu yangu? Ulianzia kusema wewe unaumwa na tumbo juu yangu. Guys, sioni Peter Kioi. Moderator, ukiona Peter Kioi ama Mwiti unaweza mpandisha. Ulikuwa umeanzia na people can confirm guys, alikuwa live akiconfirm yeye anaumwa na tumbo juu yangu. Ndio watu wakaanzia kukwambia si tumbo unaumwa, uko mgonjwa. Ndio ukaambiwa usijui uende ununue dawa ya 100. Hivyo ndio uliambiwa. Ulikuwa una complain mimi nakupea stress. Nikakupea stress gani? Mimi sikukupea stress. Wewe ndio ulikuwa na mood unaanzia kunionyesha ma moods. Ma moods after tumefika. Na wewe ndio ulinikujia na wewe ndio ulikuja live yangu. Ukaanzia kuniambia help me. Kuniambia ni kuup ndio upate followers. Na mimi by the way nilianzia kuona red flags, ni vile sikuwa nataka mambo mingi. Nilianzia kuona red flags zako kitambo. Ni vile sikuwa nataka mambo mingi. Sasa unalalamika hati unaumwa na tumbo juu yangu, sijui unaanzia kujifanya like umelemewa like damn. So guys, after, mara ya kwanza tulipata gari imelemewa, kagari kadogo, na ni watu wenye wamebebwa ni wetu. Mi nikamwambia tusimamishe, tuangalie watu vile wako. Akaongea vibaya, akaniambia wewe usiniambie nitaanzia alianzia hapo saa kuniambia nitakushukisha. Tukaachana na hapo, tukafika the main road. Hapo ndo tulipata kina nini? Kina Priscilla Waimani na hao wengine. Nikakwambia usimamishe hapo sasa ndo ulifanya hivi ukafanya na mahasira, ukachukua simu yangu na mahasira. Like hapo ndo niliona huyu dem hata anaweza
Ueleze story vizuri Kawira. Mbona unadanganya?
Sinyamaze. Sinyamaze tu ni nini? Niongee yangu nitoke na wewe ushaongea yako. Mimi naongea kitu ni ukweli.
Lakini wacha kudanganya basi.
Huyo kazini yako walai, hata kama si ile ama kesho, juu najua hawezi danganya huyo kijana, juu alikuwa ana side na hakuwa anataka kusaidi na wewe, juu anajua wewe ni muongo, na akaniambia hata ni vile sikuwa na record kila kitu. Kazini yako alikuwa anakuambia vile umefanya simu au huyo ulikuwa na huyo dem na kazini yako kijana, watu wawili, you know very well hawakuwa na side na wewe juu wanajua chenye ulikuwa unafanya it's very wrong, na wakasema chenye unafanya si poa. Na hata Kioi anaweza confirm after pale usiku before mi nitoke hapo na Bolt, huyo msichana, huyo rafiki yako mwenye ulienda na yeye, kama si wewe ulikuja, alikuwa anajaribu kujieleza, yeye hataki mambo mingi na hataki mambo ya TikTok, anajua ukweli and they did not lie, hawakuwa hata wana side na wewe. So guys, after tumefika hapo, mi nikaambia huyu mama, akaanzia hizo madramas, after amechukua simu yangu nikaona hii ni kitu ni serious. Akaanzia kuniambia shuka shuka shuka. Nikamwambia mi sishuki, nirudishe basi mahali umenitoa. Ndivyo nilimwambia hivyo. Like ameanzia zile mahasira, shuka shuka. Nikamwambia mimi siwezi shuka. After kumwambia mimi siwezi shuka, hapo akaanzia sasa drama zingine.
Wenye walikuwa nyuma huyo kijana kazini yake na kazini yake huyo dem na kijana wakaanzia kumuongelesha kumwambia achana na mambo mingi. Like yeye alikuwa anataka nishuke. Anasema mara anaumwa na tumbo juu yangu, mara ako na headache. Like huyo msichana, wacha niwaambie the fact hata before nimalize story. Prophetess, I can testify. Ulikuwa unataka kujulikana juu ulikuwa unataka dramas ili ujulikane. Juu niliona kutoka asubuhi uko na hiyo kierere mingi ya kutaka kuingia live yangu, nikiingia live unataka nikupandishe.
Kwani Kawira sina followers?
Like who does that? Mimi naishingi kubebwa. Like wewe ulikuwa na hiyo nini, hiyo kierere ya nipandishe, ambia watu wanifollow. Like ulikuwa unataka kujulikana, that is the fact. Ulikuwa unataka kujulikana, but hii kujulikana ni in a bad way. Juu saa hii mi ulinipiga na umeniumiza. If I tell my people I report your account yako juu umeniharibia jina, umenipiga, mi kama hukunibeba singekosa mtu akunibeba, mtu ako na roho mzuri. Guys, tukafika hapo. Huyu mama after ameanzia kutaka kunirusha hapo comment section, mimi nilikuwa na watu 2.5 live, they can confirm everything. Like you are even rude, but mi sikuwa nataka mambo mingi, ni juu umenibeba. So guys, after nini? After tu ameanzia madrama na amevunja hata chanja yangu, kebo yangu ya chanja. Vile alivuruta simu yangu, hata thank God haikuvunjika. Ai, nikaona hapa kuna serious. Sasa mimi ni Mmeru, acha nikwambie nani. Kwani ameshuka? Ameshuka. Ameshuka ni
Asishuke, hakuna kukimbia, mlete, mlete, hakuna kukimbia.
Ako wapi? Moderator mpandishe. Like moderator mpandishe. Mi simuoni hapa kwa guest. Hivi wacha niwaambie, wacha nimalizie before tumgoje. Wacha niwaambie guys, mimi ni Mmeru na wacha nikwambie kama si heshima ya Benja, mimi walai drama ningefanya tungepigana vibaya sana. Mi ni Mmeru by the way, and as a Meru I don't pretend. When it comes to vita, mi naweza kupiga hadi polisi wakuje. Mimi nilinyamaza nikajiambia, Kawira ukipiga huyu mama nitamuumiza. Amekimbia, ashatoroka. So guys, after that wacha nimalize. Mimi kama guys, aki masira yangu ni ya Mmeru. Mimi ningeamua kumpiga walai sahi ingekuwa story ingine. I saw with my mother. Na tukimalizana hapa, kama unataka kunitest mimi naweza kupiga vibaya, unitafute. Unitafute kwa kiwanja sasa. Unitafute, ulinipiga. Na nikanyamaza juu ilikuwa ya Benja. So saa hii unafaa kunitafuta behind the tent, nikuonyeshe the real Marian. Mi si wazimu. Niliona jana nikikupiga una umenibeba, itakuwa story ingine. So guys, huyu mama after amevuruta simu yangu akachukua iPhone yangu, hata sijui kama alikuwa ametumwa kuniharibia iPhone na ni ya mkopo. Alikuwa ametumwa. Anaendanga huko church kwa Kanyari. Na kama ulikuwa umetumwa kukuja kuniharibia maisha yangu mama, ni sawa. So guys, huyu mama after amechukua simu yangu, amevurutanisha, amekata cable. Mimi nikaanzia kunini kudoubt danger hapa. Nikachukua simu yangu tena. Hapo mwiti, si mwiti a request, si yako hapo namuona, si a request. Atapandishwa na moderator. So huyu mama after nini amevuruta simu yangu na cable, mimi nikanyamaza. Anaendelea kuongea, mimi naumwa na tumbo, hawa wenye wako nyuma ni wao walikuwa wanamwambia kama si huyo kijana, hiyo mama ange juu ako na nguvu, okay, ako na nguvu lakini nguvu ya kupigana hana kwangu. Haizi, ako na mwili kubwa lakini mimi nikiamua kupigana na yeye haezi niweza. So ikafika hapo akatoka kwa gari, akishachukua simu yangu, akatoka kwa gari akakuja hii side ya mlango niko. Ameshika simu yangu na mimi nikavuruta hivi simu yangu nikakaa nayo na hii mlango, hii mkono mwingine. Yeye ashatoka kwa gari already. So ameona nimechukua simu na mimi nimeweka kamera on. Actually ni vile sikuwa na data, nilikuwa nataka kuingia live waone kila kitu. Mimi nikachukua simu yangu, akaona niko na nimeanzia kurecord. Hapo ndo mliona amenini ngumi anataka kunipiga. Si eti anataka, ni vile video haikurecord vizuri, alinipiga. Alinipiga alafu ndio huyu kijana akaona ni serious, akatoka kwa gari akakuja kumshika. Kidogo kidogo ashamwachilia, ameenda hivyo. Huyo mama ameenda hivyo. Huyo mama after ameenda hivyo akakuja tena, akaingia kwa gari tena, akanipiga mangumi za hapa kwa mgongo hivi. Na mimi nimenyamaza tu, sikuwa nataka mambo mingi juu nimebebwa. Na juu nikimpiga itakuwa story nyingine, mimi ndio nitaonekana mbaya na amenipea left. Nikanyamaza tu.
Akakuja side nyingine akanipiga, akaanzia kunipiga mangumi huku nyuma. Nikanyamaza. Kunyamaza nyamaza, kumbe mama hata nyamaza tena, ataendelea tena kuongea. Ataendelea tena kuongea. Shuka mama, sikutaki kwa gari yangu. Shuka, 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 sikutaki kwa gari yangu. Like guys, mi sasa hiyo nilikuwa nalia juu amenipiga. Akatoka gari tena mara ya pili. Akatoka kwa gari mara ya pili. Akakuja tena, ndio sasa akanivuruta nguo. Ni kama alikuwa anataka kunitoa nguo. Juu huyu kijana tena akamshika. Huyu kijana akamshika tena, alikuwa ananivuruta trouser. Hata mliona kwa hiyo video kuna mahali trouser nimevurutwa. Kwa hiyo video ya pili nimepost, kuna mahali nguo imevurutwa trouser. Alikuwa anataka kunitoa nguo. Ndio huyo kijana wa pili akamshika. Sasa ikakuwa hivyo, mimi sasa nikaanzia, nilikuwa nalia by the way. I was really hurt. Makucha zenyewe nilikuwa nasikia uchungu huku. Na mimi sikuwa nataka kumpiga. Mungu ananijua, mimi sikuwa nataka kumpiga. Juu nilijua tu mambo itakuja. And that's why nilichukua ka evidence kadogo ya kuonyesha mimi sijampiga. Na hata ukiona hapo kwa gari mimi nilijinini hivi. Juu mimi nikiamua kupigana, aki walai guys, ingekuwa story nyingine. Labda tungeuana huko. Na mimi sikuwa nataka madramas. Na whoever sent you, rudisha huko masalamu kwa makanisa zenu ama wapi mlikuwa umetumwa. Kama ulikuwa umetumwa ni sawa. Me, I did a mistake kuingia kwa gari labda unibebe, but it's okay. I have learned a lot. Siwezi kupeleka hii case mahali, sitasema niko na evidence of course. Of course mi ni mtu mdogo, labda uliniharass sana by the way. Na wacha nikwambie tu Joyce mahali uko. Mimi si kipingi graduates, but what I can tell you, karma is real. Sina gari, labda sina pesa ya kutafuta ma lawyers and I don't want to waste my time, na sitaki ku waste time yako pia. What I can tell you, karma is real. One day ni mimi umefanyia hivyo, hautafanyia mtu mwingine hivyo. Hautawahi fanyia mtoto wa watu mwingine juu uko na gari ya Vitz. Hautawahi fanyia mtu hivyo mama. So, hivyo ndivyo kulikuwa guys. Me like usiku mzima hata sijakula, nimekuwa na stress, hata vile nimekuja live saa hii nishali imetoka. Sisikii kulia tena. Vile nimekuja live before nilikuwa na watu wengi hapa sana. Nimelia imenitoka. Saa hii sitaki kulia tena. It's real, it is what it is. Umenifanyia ubaya. Mimi roho yangu ni dogo sana, mi nishakusamehea. Na wacha nikwambie, nikisikia unanitaja kwa live yoyote, hapo hatutaendanisha. By the way, nishakusamea. Si umeniomba msamaha? Wacha niwaekee messages hapa. Amekuwa the whole day akiniomba msamaha. Nikisikia ameingia live akinitaja, me I will tell the people on TikTok to report your account. Juu utakuwa unatafuta content ya kuniharibia jina. So ushatoroka. So guys, acha niwaonyeshe messages huyu akinitumia leo. Alikuwa ananitext leo. Anaitwa Joyce. Unaona, kwanza alinitext hapa mara ya kwanza. You see the message vile alisema mara ya kwanza hapa ndo alinitext. Nikamuelezea kila kitu.
Client wangu, najua hasira yako. Huyu mama sasa rudi basi, Ataona. Najua hasira yako.
Ndio hiyo.
Ungemgonga.
Moderator mrudisheni. Alikuwa ananitext leo akinini. Unaona, I'm very sorry kwa chenye kilifanyika. Unaweza nisamea. Mimi guys nikamwambia siwezi kukosa kukusamea unless ukuje uongee ukweli. Like leo ameshinda tu kuniomba msamaha the whole day. The whole day.
That was wrong.
Alafu ananiomba msamaha, ana delete messages. Wacha nionyeshe message mahali alikuwa ameanzia kudelete. Lakini ana delete nikiwa nisha record already. Unaona guys, acha niwaonyeshe. Alikuwa ashaanzia kudelete to messages akituma.
Report her.
Listen. Unaona guys, this message was deleted. Message za juu karibu zote alianzia kudelete. Unaona hizi message, this message was deleted. But alikuwa na delete already, nisha screenshot already. So guys, so mimi tukiwa kwa kina Benja, mimi kuongea tu kweli guys, sikuwa na do. Mimi niliongeanga na mabeshte wangu kina Papi, Papi alikuwa hapa saa hii. Akatumia kina Benja pesa. Let me show the messages. I think I have the screenshot. Benja nimemuona hapa somewhere. Benja, unaweza panda hapa bro. Akamsaidia na pesa. Mi sikuwa na do guys. So mimi Mambo ya 2K ya mi naongea tu kweli. Mambo ya 2K nilimwambia mi I have some coins kwa TikTok yangu. Nikamwambia si unaona hii account yangu imekataa kunini. Hata Hana anaweza confirm. Yesterday I called Hana Benta. Nikamwambia Hana do ana kutoka jana hajanijibu. Nitoe nayo do juu mimi sina PayPal. Nitoe nayo do nitakurudishia. So ana vile maybe alilala, unajua Hana ako mjamzito, labda alilala akashindwa. Akasahau kunitumia PayPal ni withdraw. Sasa mi hiyo mambo ya 2K ya ni ukweli, nilikuwa nimemwambia si nitakiwa anaweza confirm. Nilijaribu kumwambia ani withdraw hiyo pesa, lakini sasa akili yangu mi siku trust Peter Kioi. I had trust issues. Nilikuwa na trust issues za kutrust Peter Kioi na PayPal kwa account zangu. So nilikuwa nimeambia tu Kioi, hata Kioi anaweza confirm hivyo za kumtrust kuweka account zake kwa nini.
Lion tu huyo prophet alikupata kama hauna pesa na ulikuwa njaa, ungempiga, lakini tunataka rematch sasa, kuje Aone hasira yako.
Mimi hata sitaki mambo mingi. Mimi nimesema tu guys, in case
Ungemreport Kawira. Seriously, that was harassment.
Ah, usimreport, nataka rematch. Piga yeye
Mbona?
ameniomba ashaniomba msamaha.
ukishashiba.
Na hata nilielezea MC Chris. Unajua MC Chris jana aliongea hakuwa anajua everything, hakuwa ameniongelesha. Ndio akaniambia endeni muongee msameane
Siendi.
na MC. Kama ni fame alikuwa anataka fame ni ya siku 2 na ataingia live siku 2 3 apate viewers hata watu 200, lakini after the end of the day hatakuwa na hao watu. Na nimemwambia mimi, let me warn you, usiniongee na usinitaje kwa live yoyote. If I see you doing that, nitakuripoti account. Nimekusamea. Ushanifanyia madharau kunirusha nje kwa gari yako, nishakusamea. So don't dare usinitaje. Sijui mbona hata ametoroka. Nikutumia namba yake umpigie Doni, huyo prophetess. Sijui mbona ametoroka.
Era fanya hivi. Unamsikiza?
So hivyo ndivyo kulikuwa jana.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Yes.
Alikupiga na kuna evidence na uliumia. Si ndio? Kawira una hang ama nini?
Reporter, guys, haina
Sikiza.
niambie, nasikia.
Wewe enda sikiza. Enda report, chukua ombi, uchukue P3, alafu uende ureport pale ashikwe, useme sema anaenda kotini atakutafuta, alafu tupatiwe pesa.
Yes.
Atatoa pesa mingi. Hii ni mboka Kawira. Unaachilia mboka.
Yenye mtataka ni
Alikuharass.
Alikuwa harass.
me, I don't have a comment section. Mnataka aje? Mnataka nimfanye aje? Mi sitaki mambo mingi. Mi sitaki, nimesema tu akiniongelelea ndio nitajua huyu mama ataki.
Sasa we utaki mambo mingi, sisi tunataka mambo mingi Kawira. Sisi tunataka mambo mingi. Enda report, chukua P3, uende tuna mambo mingi na justice sisi.
Pata justice.
Tunataka ashikwe, alafu ataogopa kwenda kotini, atatoa pesa. Na unasema unataka 300,000, ulijitibu na 200,000, alafu 100,000 inconvenience. Mboka.
Unajua mimi nilimwambia asubuhi na nikamwambia kwa message nikamwambia hivi. Nani, Joyce, me I have the evidence, you harassed me, you sexually harassed me, karibu nitoe nguo, na nikamwambia hizo vitu mbili, nikamwambia mbele,
Ndio sasa ni mbaya. Hapo kwa sexual harassment ndio sasa ni mbaya Kawira.
nikamwambia mimi niko na evidence ukinifanyia, nikamwambia niko na evidence ukifanya hizo vitu.
Hapo ndio ni mbaya.
Nikamwambia kuja uongee ukweli nikusamee, lakini si ukuje kutafuta excuse na kitu yenye iko. Na hata watu wenye mlikuwa nao, you know the truth, watasema ukweli. So mimi nimekwambia mara ya mwisho Joyce, I know maybe una Watch na mimi sitaki mambo mengi. Ukinitaja kwa live, mi nitaenda na wewe mali nitaenda nayo. Ukinitaja na live, nikisikia ukinitaja jina
So umemsamehe imeenda hivyo ama?
yako nimesema nimemsamea, lakini nikipata akiniongelelea kwa live apate viewers, ndio nitampeleka mbele. Saa hii nishamsamea guys, lakini nikipokea jina yangu
Yeah.
You have a forgiven her.
I will send my people to report your account and I will go to police station juu hautakuwa umeomba msamaha yako like
Kawira, she harassed you. Ebu mreport upate justice.
nimesema hivyo.
Tunaona hata watu wanasema mreport, don't forgive.
Akiniongelelea tu kwa live moja,
Sasa uko hapa kusikiza opinion yetu ama unataka tusikize opinion yako?
akiniongelelea
Exactly.
Yawa. Wewe pia wacha kuchezea. Unataka tusikie opinion yako ama unataka kusikia opinion yetu? Where do we belong? So unataka listen to our opinion. We also need justice.
Yeah, exactly.
She sexually insulted our Kawira.
That's what we're talking about.
We also need justice. We are also hurt the way Kawira was also hurt. So Kawira, listen to our feelings also. We also have feelings. You have to listen to our feelings also, Kawira.
Hatafanyia mtu mwingine hivyo, alimfanyia vibaya.
There's no way. Yes. Masi si hata umesikia uchungu Kawira aliumizwa. Si hata ulisikia vibaya.
Si kuna evidence kwa nini yake yenye amepost?
Yes.
Like seriously, that was harassment.
Yes. Yes. And this did hurt your supporters.
upate kuna mtu mwenye ana live ya ataenda labda apige mtu mwingine guys, utaenda apate abebe mtoto mwingine mwenye hata ana platform ama ana hata simu ya kujieleza, aende huyu ananipigia na anonymous, siache ni nani mwenye ananipigia na anonymous number, aache ujinga. So guys, mi nimesema tu nikisikia ananiongelelea, I will go and report vitu mbili. I will report your account. I will tell all the TikTok to come and report your account. That is the first thing I will do. Hiyo account yako itabaniwa. Juu ulikuwa unataka kunipiga na thread, right? So nimekwambia tu kweli.
Huyu mtu wa anonymous, huyu mtu wa anonymous aache kukupigia. Anabo. Block yeye client. Huyu mtu wa anonymous.
Sasa Kawira, unataka kureport account ama unataka justice? Seriously, I don't know. Kureport account itakusaidia na nini? Hey, my God. Apate justice na atalipwa, you know that.
Yes, and Ninga ni mjanja tena sio mjanja tena.
Imagine mwanamke ananipigia. Huyo ni mwanamke. Imagine mwanamke amepiga. Yeah guys, so ilikuwa hivyo. It was like that.
Kawira, client wangu siku hizi watu wanakuzoea. Hmm? Tutawakanyaga. Kwanza huyo prophetess. Ngoja tu. Hmm? Na alikupata kama hujakula vizuri. Saa hizi alete rematch aone hasira ya Wameru. Piga hii sweep kama burukenge.
Acha niwaambie guys, hata ile madhara umeona vile nimekuja hapa live, I really cried. Like hiyo pain I had it. Yeah, so ilikuwa like that guys. It was like that yesterday. Really, I went through guys. Imagine like
Tunakwambia uende report upate pesa, ununue data mzuri, unakataa. Una hang after every second, una hang, una hang. Ah, mi nimechoka. Mupigane kabisa. Acha mi niende.
Tani yao mtu ananipigia ni ananipigia guys, si ya unikome.
Sasa nakupigia nini?
Ni ananipigia labda. Pigia anonymous, unknown call.
Nini? Anonymous gani hiyo tena? Wa. Haya. We forgive. Forgiving is godliness. Bye.
Yeah, so guys ilikuwa like that. Na nimesema tu mi sitaki maneno mingi but Kadoli unaitwa prophet. Nikisikia unaniongelelea I think don't forgive please. Nimesema chenye nimesema guys.
Kawira, but hizi malifti za watu, acha kuwaomba tu malift haki.
Nunua gari.
Huyu mama alikuja kwa kuniambia ananibeba.
Kawira, can I talk to you as before I drop?
Yeah, you can.
Yeah, mimi, this is my opinion. Kama umeamua kumsamehea ni sawa, na kama umeamua kumsamehea ni sawa, it is good for forgiving her. Forgiveness is something which is comes from your heart, personal. It's okay. And what I can tell you is alikuwa akuja kuomba msamaha but ameblokiwa kwa live yako, hawezi akajoin. But all is well. Kama umemsamehea ni sawa tu. That is what I can tell you. Yeah, hivyo tu. So kama umemsamehea it's okay. Na hivyo hivyo tu naisha hivyo. Forgiveness is a good thing. Anyone can get into a problem and also you like someone to forgive you. So if you have decided to forgive her problem and also you like someone to forgive you.
Kawira, Mungu atakubariki na gari yako pia.
So
Kawira, Mungu atakubariki na gari yako pia.
if you have decided to forgive her, just everyone can get in a problem, just to forgive her and forget. The same way you are doing to the other people, you like them to do for you. So may God bless you so much for forgiving her. Thank you so much. And also thank you for listening for me. I called you and you listened for me. May God bless you so much. And I think she will not talk again about you again. Just forgive her and forget about it. Don't be forced to people wakwambie mfanye mfanye. If you have decided to forgive her from your heart, just do it. God will bless you. Thank you so much.
And that's why nimesema hivi Jeremy. Akiniongelelea anywhere, I will go and report her. And the second thing, I will send my people to come and report the account. Na itabaniwa permanently. Two things nimesema. So kama ni Fema unblock, hajablokiwa guys. No one is blocked. Hakuna mtu ameblokiwa hapa. So, nishaangalia blocked account. Blocked. Hakuna. Hajablokiwa. Hajablokiwa. Hebu mshare live, hebu mshareeni ha live. Juu unaona mimi sinamuona hapa Prophet. Na mshare naona ako active kwa TikTok. Nimemshare live karibu mara kama tatu. Prophetess. Na mimi niko na ako live. Ameogopa, ni sawa, wacha aogope, lakini mimi nimesema. Jeremy, si uko na namba yake? Hebu mcall.
Call tu saa hii nikamwambia unafaa kuja kuomba msamaha kwa sababu huyo msichana amekusamea, unafaa hata wewe ukuje urespond back like you accept the forgiveness. So akaniambia
Mwambie hebu mshare live, hajablokiwa na mtu mwingine, mtu hapa hajablokiwa.
maybe ameblokiwa. So if you have forgiven her and still she doesn't want to receive your forgiveness, Then I don't have any other thing I can say. Sijui kwa nini.
Pia natumia Bolt. Na huko tulikuwa tunaenda, hata nilikuwa nimeona Bolt si expensive sana. Ni vile mi sikuwa na do. Nianzie kunini kulipa mabolt. Ningepanda mabasi na basi. Ndo huyu Mwaki nimemuona hapa. Mwaki, hebu kuja hapa please. Mwaki, nimeona huyo kazini yake. Juu ulikuwa unapigiwa simu uchukui simu. Mwaki, please panda hapa please. Juu ulikuwa unahitajika hapa live. Mwaki, nimekuona, panda hapa. Before tumalize. Nimekuona Mwaki, sijui mbona umetoroka. Nimeona hiyo kazini yake hapa. Ataku Sawa guys, endeni. Benja, Bena, mbona sasa? Thank you guys for coming. Thank you for listening to me. Thank you for those who called me. Mercy, thank you. Maria, thank you. Bena, si bye. Ama unataka kusema kitu? Nataka kucheza game sasa guys. Nataka kusema kitu Bena before ni drop. Sawa. So guys, thank you for listening to me. Thank you Kawira, una nini? Zi, mi sina. So guys, thank you for listening to me. Thank you for those who called me to confirm if I'm okay. Mwite sikuje na wana, ukeza wana by the way, umbera sijui ntamuringa ntikwenda wawe.
Mi naona tungeng'olewa meno ubaki bila.
Na ikiwa mimi nikiamua ni vita ni vile sikuwa nataka vita mingi jana.
Mbona kuamua jana?
Ni juu Mwiti amenibeba. Nikiamua kumpiga nitageushiwa niambiwe ni mimi.
Mbona kuamua jana uamue upige uende na matatu?
Na si unanijua mimi,
Mbona unaamua na mdomo saa hii?
si unanijua mimi
Unaamua na mdomo.
ni vile Mwiti mimi sipendi mambo mingi siku hizi. I just want to be like, sitaki mambo mingi. I don't want a lot of things. Sitaki mambo mingi.
No, you don't know. Okay. Una watu afadhali ungepigwa tu, angekunyorosha proper. Next time madam available, uko available kwa kila mtu.
Na vile ungekuwa so nisiende kwa Mama Benja.
Twende, twende, unaingia kwa gari za watu.
Wewe uliendaga kwa Mama Benja. Wewe kama hutaki kuenda kusaidia huko.
Hapana, nakwambia unaambiwa na mtu kwa live stream yako twende, na unapanda kwa gari yake.
But sasa Mwiti nishaimuona, ni mtu nishaiona, si eti ni mtu sijaipatana naye tena.
Ungechapwa hata ung'olewe meno zako.
Hata kama we are not close close.
Ulipatana naye mara ngapi? Ulipatana naye mara ngapi?
Mara mbili. Mara mbili.
Mara mbili. Na ukaenda ukamwamini ukaenda na gari yake. Uende uvute bangi huko, uangaliane na wanaume huko, uvute bangi na unatembea na prophetess. Mimi ningekuchapa vibaya sana.
Sema unasikia wivu tu.
Prophetess alifanya kazi mzuri. Prophetess alifanya kazi mzuri.
Ulikuwa tu unataka kulia. Si ulisikia nimechapa karibu.
Alafu unakuja kutuambia hapa ati like damn.
Guys, acha niwaambie kitu, acha niwaambie. Mwiti usiku karibu alie guys. Asikie nimepigwa karibu kilie, muone hapa. Hata by the way, mbona hukukuja?
Ya, ulikuwa unasema ati unakuja kutuambia hapa like damn.
Karibu alie guys. Acha niwaambie. Let me tell you guys. Mwitini anajifanya hapa usiku karibu alie hapa. Bebu umepigwa wapi? Nyef. Muone saa hii unakuja hapa kujifanya. Na by the way, ulikuwa ukuja, what's happened?
What's happened is
Sasa nimepika nyama.
I stayed in my house. Is I
Ujinga.
don't really I did not want to go. I do not want to go. That was what happened.
But I cooked for you
Yeah, you cooked what?
some meat and some garlic with rice.
Yeah, ulikuku wapi? Ulieka wapi?
Si nishaweka kwa fridge.
Kwa Mama Benja.
Kwa fridge.
Kwa Mama Benja ama wapi?
Si kwangu.
Oh, nilikuwa nimeenda kwa shosho yangu Meru.
Natika wana, ukaenda Meru saa ngapi?
Nilienda Meru. Kwani hujua watu wanaliseta watu uulize watu kama ile time ulikuwa kwa live mkinini mkienda kama sikuanga Meru.
Ah, na si uko Nairobi, si niliona nini?
Sasa nilirudi jana.
Kwani ulienda jana na ukarudi jana?
Nilienda juzi Saturday nikarudi Sunday.
Umekuja na nini?
Maybe ni ungeniambia tu mama wako anitumie nguruwe ningekuwekea kwa bag. Mama wako angeniwekea nguruwe kwa nini kwa bag. Ningekuletea mpaka huku.
By the way, niliona unauza kuku, si unipe unitumanishie moja kesho nikule, nikunywe soup.
Ya ndakutumanishia yako itakuwa free.
Eh, si utanichinjia basi.
Wewe nikuulize na wewe unapigwa unakaa hapo ati amlekondi. Mbona ukichapa huyo mwanamke?
Ah, Mwiti wale ningemchapa ingekuwa imagine story ingine. I saw Mwiti with my mother. Nikiamua vita.
Ungenyorosha huyo mwanamke ungempiga kofi aanguke huko.
Mwiti unajua nikimpiga, mimi niliona nikimpiga itakuwa story ingine. Itakuwa story ingine. Na mi ningeamua kupigana polisi ndio wangekuja wanatuchukua hapo. I swear to God. But time
Ningekuwa hapo na kwambia ningemshautia. Ningekuwa hapo ningemshautia. Ningemwambia ai, ningemgwara na huyo kazini yake tungepigana.
Ah, cousin yake alikuwa very nice.
Mangumi, mimi usinichezee.
Cousin yake is a nice guy. Alikuwa
Mimi ni Mike Tyson. Mimi ni Mike Tyson.
mimi unajua
I can fight for you.
sometimes it's good to be humble, like unajifanya tu humble kwa vitu zingine, lakini kama ni kwa gari yangu na nipige ama tulikuwa place yenye hajanibeba ama hajanifanyia kitu yoyote, hapo tungepigana tushikwe na polisi, kesi baadaye.
Yeah, yeah, yeah,
Lakini sasa ni imagine amenibeba na ni kwa gari yake, nikimpiga itaonekana ni mi mbaya, itaonekana mi ndo mbaya.
yeah.
So mi sikuwa nataka mambo mingi, it's better tu hivyo, nilinyamaza juu aki walai aki hizo gari zilikuwa zinapita zingepita na yeye, ningeamua kupita zingepita na yeye.
Sina mbona ungefanya hivyo alafu useme kama ukuanga na pesa ya Bolt.
Mwiti, sometimes kama saa hii it's better tu kujifanya mjinga kwa vitu zingine.
Mse.
Drama is not good. Drama mingi.
Okay. By the way, ulifanya poa.
Nataka mambo.
Ulifanya poa.
Sai Mwiti
Wala ungemshika huyo.
otiko na nya thai yante gweta na ara kansene.
Eh.
Na daina by the uncle ndo focus aninira business eko afu no ya inyana ndi thai ndi cithukiria riitwa antu bakathugana ginko munko ati tukwenda na which is ne urongo nyaba Jason mbenyi bethara bakiga wothuku na nije bawi ma gifters bako sa yani tuacha sahii mwitini ji ndechite mkutano mi mwenyewe nianzie tu fresh, sitaki mambo mingi. I want just maisha yangu kama ya before, unaona?
Oh, okay.
Eh.
Ni sawa, we ni sawa tu. Ya mimi nilikuwa nimeshangaa. Ongea hapo na nini na Nasi Head.
Sawa, Mwiti nitumie 2K yake.
Si, kwamba jana nilikupigia ulikuwa umenini simu.
But simu ilikuwa mteja. Si ile time ulinicall simu ilikuwa mteja.
Okay, yeah, okay, okay, sawa. Kwa hiyo namba tu yenye nilikupigia nayo.
Eh, hiyo yangu ya 0792.
Haya, sawa.
Sawa, bye. Take care. Na kesho unichinjie kuku niletee.
Sawa, sawa, sawa. Uko na free?
Sawa basi, take care. Eh, sina kuanga na fridge.
Sababu ni kubwa, utamaliza peke yako hiyo.
Si utakuja tutakula hiyo siku.
Haya, sawa sawa basi, sawa.
Sawa, take care, bye.
Okay, bye bye. Bye bye baby.
Okay.
Bye bye my love.
Bye too, love you.
Unamwamini?
Yeah, imagine lakini vitu zingine najua ni zake, ni za wana.
Unamwamini nini?
Kesho utadinywa na Mwiti. Koma, achana na Mwiti wewe. Hai mtandao.
Niaje msupa Ali?
Kwani umejificha ndani ya fridge?
Hapana. Ni green screen Kawira. Kawira sikiza, huyu Mwiti na kuenjoy chana na Mwiti kama tuishi tu, kwani kuna shida gani?
Mwiti ni joka lakini mi I trust him. Si hata ajua Mwiti jana vile alikuwa amenipigia simu mingi. By the way, he cares about me. Mwiti is a genuine friend. By the way, acha niwaambie guys, Mwiti tunaweza tusiana live, but let me tell you, when I get any problem, he is a true babe, he is a True friend. He's a nice babes. Yani, he's a true husband. He cares about.
Lakini
Jana unajua Mwiti alikuwa ananipigia 3, kulikuwa 3. 3. Mwiti amepiga simu hivi. Are you okay? Kunaenda aje? Oh yeah.
right, so he does care, isn't it? Lakini the thing, you cannot live with him then.
He cares about
But you can't live with him. I mean, do you trust him? Like, you can trust with your heart.
me, I trust him. Yeah, I trust him.
Ah, ile atapeleka ng'ombe kwenyu?
Yeah, sometimes hata anaweza mpigia nitusi, lakini mi namuelewanga, labda ni mwanaume Mmeru, so mi namuelewanga hata akinipigia nitusi ama tutusiane ama niingie live mi I always understand him by the way. Na Mwiti hata hawezi pata mwanamke mwingine mwenye kama mimi atawahi mpenda. I swear to God haezi pata.
No, no, no.
He can never get a woman mwenye atawahi mpenda na mwenye atawahi lawyer wangu mambo mwenye atawahi cares and he genuinely loves him.
No, listen, Kawira.
Yeah.
But my question is, Kawira, listen.
Haezi.
Are you listening to me? Kawira, can you hear me?
Yes, I can hear you.
Unajua huyo lawyer? Unajua Uka Junior?
Eh, najua Uka ni alinisaidia kujulikana TikTok, first person kunipandisha kwa live yake.
Sasa huyu kijana mdogo.
Eh, ni alinipandisha kwa TikTok yake, ni alifanya nipate fame.
Auka.
Huyu mimi ndio nileta TikTok. Ala. Ona kwa
Sasa sikiza Kawira. Sasa ukitoa Auka mtandao na Mwiti, utaenda na nani?
Mwiti.
Eh?
Of course nitaenda na Mwiti. You know, I always love him.
Why? Wait, oh, come, let's be serious now.
Because unajua auka by the way una serious.
Come on.
Unajua ile time nilikuwa like kwanza nikiwa Gulf, Mwiti alikuwa ananipigia hivi ama Mwiti naona amenitusi. Guy, nilikuwanga nalia nikiwa Gulf by the way. I swear to God. Na mi in my lifetime like I've never fallen in love na mtu mwingine. Sijai like ile ku fall in love na mwanaume. Ile like ya deep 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 love.
Right? Oh, that's where hadi kuna tattoo yake. So kuna tattoo hapo kwa mkono ya Prince.
Eh, lakini Mwiti unajua sasa Mwiti, thank you Dr. Big. Mwiti akija nini, akiniachilia nichukuliwe na mtu mwingine si ni sawa. Kama akiniachilia tu.
Si naomba tuchague.
Asipotee.
But right at this moment, is he looking after you though? Like, is he concerned? He knows where you live. He pays the rent. He buys you clothes, food.
Don't pay my rent. You don't pay my rent, but maybe one day, maybe God has a plan for it. Yeah.
So you're telling us hakuna mwanaume anakuja isipokuwa Mwiti. Mwiti is a real man.
Mi sina mwanaume, hata sijai kuwa na mwanaume. Like mi ni ule mtu naogopa magonjwa sana. And when it comes to relationships, I love someone who loves me, mtu ananipea attention. Like someone just mtu anajieka vizuri, ahanyi hanyi. And me, I love attention so much. Kanyari is my friend. Na mnikome by the way, mi si bibi ya Kanyari. Kanyari ako na kina Nyawira. So mnikome guys, mi si bibi ya mtu.
So Kawira, are you saying that you resonate relationship with the disease or with illness? Or what do you mean by that?
Yeah, because especially in Nairobi, like mi naogopanga tu magonjwa. Hata si mambo na Nairobi, like mi naogopa magonjwa na napenda mtu mwenye like ananipenda. Someone who will love me, who will like take care of me. Someone who, just a caring man.
Right. Right.
Yeah.
So you've never experienced that kind of love. So that's what you want, isn't it?
No, my last time to experience such kind of love, I was outside nikiwa Gulf. I was dating a half American. Alikuwa anaitwa Roger.
What was he?
Yes.
He was based in what, in America?
No, it was based in Beirut. Unajua Lebanon, most of them kuna hakunanga kama, si kama Saudi ama Qatar ama Dubai. Kuna wazungu huko wanaishi huko, kuna watu yani wa Germany.
Yes.
Yeah, my ex is called Roger.
Okay, so you met online and you started talking and you fall in love with him.
No, I was not deep in love.
No, I love but I was not that deep in love.
No, come on, sorry too.
Hata sahi if I call him, hata sahi ananiambianga bibi ya Mwiti. He calls me Mwiti's wife even now because hata nilichora tattoo before nitoke huko. Lakini before nitoke huko we had some issues with my ex-boyfriend.
Right. With the Roger guy.
And from that time never dated. Sijai like lala na mwanaume ama nini. Sijai.
But lakini uko girlfriend kwa Beirut sasa amkuonana. Did you ever like, you know, did you ever shake his hand?
We were staying even together.
Ah, Beirut.
Or you're talking about who?
I talk about the guy, the Roger guy.
Oh, we were staying together with my boyfriend Roger.
Wait, Beirut.
Yes, in Beirut. We used to stay together.
Ama wapi? Welcome here.
Unajua mi nilikuwa naishi Gulf outside, sikuwa nakaa kwa boss.
In Beirut.
Kwa boss nilikanga like 6 months alafu nikatorokanga.
Ah, kwa hivyo ulikuwa Kemboi kwani? What do you mean?
Yeah, me I was a Kemboi. Yes, I was a Kemboi. Nilikaa kwa boss 6 like 6 7 hapo nikatorokanga, nikaishi nje kama miezi 4 5, alafu nikapatana na boyfriend, tukaanzia kuishi pamoja. Yeah.
And so where did you meet the prince then? Up online too.
Prince Mwiti.
Yes.
Prince Mwiti, tulikuwa tuna si before nitoke Kenya.
Oh, as in, kwa TikTok. Alikuja inbox who started?
Okay, on a serious note, Mwiti tulijuana tu like huku tu TikTok.
Who made the move?
Hatukuwa tunajuana before, just in TikTok. Yeah.
I see, I see. Hey, he's a good guy. Ujue alienda Lenana. We know where Lenana High School. Ni msomi pia, si ndio? Yaani anajua he's a bookworm.
Mi Mwihaki. By the way, hata naona watu tulikuwa na oga. Mwihaki, maji nilitokanga, simu nionange madramas. And again, like from that time me I never like sijai kaa na mwanaume like ile like kama kukaa na mwanaume kwa nyumba, no. It was my first man.
But so
Yeah guys, mkumbuke bado ni virgin. I'm still a virgin guys.
wewe ni bikira? Where? We dada, we ni bikira?
Yes, si ni bikira. Unajua si wa Meru atakuoa ni yeye anaweza anafaa kunini bikira yako.
Ah, kwa hivyo huu Beirut mko tu mnacheka tu pamoja.
Yeah, because I wanted like to see kama anaweza nioa, but sasa I felt like he's not guys, si, na mbona nilichora tattoo kama ni like ilikuwa boyfriend yangu ile like falling in love. I did not fall in love na nilichora tattoo nikiwa Gulf. Mnakumbukanga? Nilichora tattoo nikiwa Gulf.
We Kawira, let me ask you a question here. Unajua unatupanga. Unasema kwamba we ni bikira dada. Yani we ni bikira yani.
Yeah, mi ni bikira.
Kwa mwitie je guza? Ah, wewe unasema kwamba hujipatia mwiti yani.
Hapo acha, we mambo na ubikira mi nakujua, we haiko serious, we niache. I'm not, we mambo ya bikira achana tu na achia tu hapo.
Asi ni story yako anyway. Sasa nakuulizaje, umesema unataka man who will love you, isn't it?
Nitumie 5,000 nipate chakula. Mtandao nitumie 5,000.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
5,000 pekee. 5K.
Utanunua nini Kawira?
Nifanye tu shopping ya food. Just that.
Saizi uko Nairobi ama uko Ocha? Uko kwenyu ama uko Ocha?
Niko kwangu Nairobi.
Unataka 5,000? We Junior uka ni aje utapatia huyu msupa. Na we Kawira, acha nikuulize una serious note sasa. Kama uko peke yako single, siwachie wanaume wajaribu tu uchukue moja.
I'm still waiting Mwiti nione kama like ata you wanna push it. But if I see like he does not make any effort like to grab me, you know me, I'm a hot baby. I'm a hot baby and I'm kienyeji. I'm a girl who can become a good wife material. Like Mwiti nikiona tu awezani, mi nitaenda tu.
You are. Yes.
Like atapata nishaenda na kina Papi, kina Jason ama hata mtu mwingine. Like you need to put more effort.
Right. You need to up his socks. That's what you're saying, isn't it? So pull up, we Mwiti, pull up your socks.
So ya mimi
So hao wanaume sasa wanakusikia hapa hivi wakuje inbox watulie kwanza.
Wanaweza ingia labda naweza fall in love na mtu. Maybe. Saidi hati. Nitumie 5,000 basi nani ya Kioye. Nitumie nifanye ka shopping mtandao. It has been long time. Maisha imenipigia huko Kenya.
Tukipindi kuje basi nikulete shopping ama unataka tu hela. Hutaki ndachukua boda boda.
Ajua huko karibu, nitumie tu pesa, hata 5 ama 3 niko sawa. 07. Nisomee namba.
Si utanunua nini dada? Utanunua nini?
Tena ninunue mchele, ninunue. Hata actually this is a new house, ni nyumba mpya nimekuja hata sijamaliza one week. Just to shopping, nifanye shopping ya nyumba, mchele, mafuta, yeah, vitu tu za nyumba.
Awe rafiki yangu, kwa hivyo unataka 2,000? Ama 2,000 kidogo tu.
Yenye tu utanitumia mimi niko tu sawa mtandao.
Ah, hapana, uje pia mimi pia nataka kujipendekeza unipatie pia ka chance. So I want to
Mtandao acha.
Azimi niko serious. Uje, okay, nimejumuitia kuna pesa nyingi kutushinda lakini me I can be romantic. Naweza I can sweep you from your
Anyway, guys, we na joke. Mwiti is just my friend.
Yeah, of course the job.
I'm just joking, guys.
Of course.
Msichukulie by the way kitu nasema serious, guys. Sawa, ni 5K mtandao, 5K pekee.
Lakini I like the hair. Lakini Kawira sikiza, lakini unang'ara sana tu. Yaani umekuwa mke wa mjini sasa. Yaani uko tu sawa siku hizi tu.
Siku hizi hata nimeparara. Nilikuwa nimeparara lakini sasa nimeanza kuinuka tena.
Ah, uko sawa, usikize, usiogope dada. Sisi tupo tu. Sasa unataka nitumie pesa ngapi tena? Elfu ngapi?
5.
Ama milioni. Sasa ninakufurizia dadangu sasa mwenye maisha vile uko tu.
Mtandao 07
Hebu ngoja basi. Wewe lakini aya sema basi.
07 92
Yes.
87
Ah, ngoja kidogo. 07
92 87
9 9 2 8 7
5157
5 1
57.
5. So excuse, so it's 0792 875 157.
Hebu soma mbili mbili.
So 07 92
792 87 5157. Jina ni Ann Kawira Joseph.
Mkia asipojichunga sisi tutavuka na wewe tu, kwani sisi tuna pesa. Mtia tu. Okay. And nani, what's the M-Pesa number or M-Pesa name?
Mtandao.
Yes. Jina pesa, jina ya M-Pesa ni?
Achana Ann Kawira Joseph.
Ata tena nini utaki tena?
Mwiti, si nimekwambia Mwiti najua ni joka sana, ana jokingi sana. Sana. Mwiti hawezi kuwa serious na hawezi kuwa serious. Shida ya Mwiti ni kurukaruka.
Kwa hivyo ni haribu ndoa, kwa hivyo niingie kwa hii ndoa sasa.
Ndoa iko na watu wengine pia, Papi, Ann Kawira Joseph.
Ah, si tutang'ang'ana tu nani anaweza. Ah, okay, ngoja kidogo. Okay, I'm going to send this now. Ann Kawira.
Yeah, Ann Kawira Joseph. Oh, na nani alishikisha Papi na Jason? Ametuma ama ni uongo? Atatuma kitu. Haezi mtandao haezi kudanganya. Kujia bangi. Ati nikujie nini? Kwani ni wazimu. Papi, babe. Apoyo. Anyway guys, by the way msichukulie kitu nimesema serious. Mi si bibi ya mtu, mwitie ni beshte yangu. Pesa ni sabuni ya roho. Ni handa ama gifter. By the way guys, msichukulie serious. I was just joking with mtandao. Oh, una glow Kawira. Kawira nipandishe. Moderator, si nipandishie nini?
Huyo.
Kara sasa umepata bonga leo, angalau umepata. Usiteseke, Kawira usiteseke kama niko, usiteseke. We Kawira kama mimi niko asiteseke tu, si tutafuriza tu. Angesema niki ningempatia. Yaani
Lakini bado haijafika.
no, check now, it should be there.
Kawira Joseph, are you sure? Kairo, unakumbuka zile za kuiba nguo za Waiguru? Oh, ulikuwa unataka nikupandishe D hat. Si unitumie Lion D hat. Unacheka poa. We koma. Thank you kwa kunisamea. Na mbona ulitoroka ukadanganya umedropiwa nani prophetess? Ulidanganya umedropiwa na ni uongo. Hakuna mtu alikudrop, wewe ndio ulijidrop. Nguvu tu.
Yeah. Karibu angalia, it should be there now. Hiyo 50 bob iko hapo. Wewe wadau, we mtulie manze we. Hakuna mnapeleka Kawira. We watu mtakuja ilitoje ile umepata dada
Nimeshukuru, nitanunua ka shopping kiasi. Mungu akubariki.
hapo. Na usikize dada, usiteseke nikiwepo mimi dadangu, usiteseke. Wewe unasikia? Niko na pesa. Na Kawira, ile sura uliachana kabisa, hiyo siri ya chini so ulitoka huko kabisa.
Ah, hiyo niliachana nayo kitambo. Awali niliwaniningi kwa children's home zingine. Nilikuwa na stress ya kupata pesa food.
But at least you tried. You know, you did amazing well. You know, ulileta pamoja.
And I tried. The way I tried, at least nilisaidia wengine kama ule msichana ako na mtoto sahii alikuja TikTok tukasaidiwa akafungua biashara.
Yes. Yes.
Like at least I tried somewhere and some are doing well.
Yes.
Kuna wengine hata walipatana na familia.
Absolutely. Yes, and you should be proud of that. Kawira sikiza. Najua tu kuchamba lakini be proud of that.
Kesho asubuhi. Wewe prophetess.
Eh?
Prophetess, watu wanasema ni kuhap. Sikuoni tu ma request. Huyu prophetess watu wanasema hap.
Ndio kijana. Sasa wewe auka ati auka Kawira, sasa mimi nauka sasa ula yani ukipewa chance utaenda side gani? Huko kama huko chini? Unauka Junior. Ah, wewe
Lawyer.
Mambo.
Mtandao nimekufollow kwa hii account. Hebu you follow back. Na pia
hapo sasa umechukua heri, tumechukua bibi. Wewe si tutoke kwa box kubwa tukue hapo kwa nini? Kwa hiyo box, change the grid.
We buda, umeambia Kawira amekuwa nominated kwa Kenya TikTok Annual Awards ama bado?
We are going there too. You category gani?
Humanitarian
Kawira unajua story ya Kenya? Kawira unajua story ya Kenya TikTok annual Kenya TikTok annual awards.
TikTok Annual Award.
hapana, mimi mniweke kwa hiyo ya TikTok ano awards, mniweke kwa nini Mekatilili of the Year.
Whoa, what is that? What's that? Ni nini ya Uka Junior? And guys, listen. So Kenya TikTok Annual Awards is just it's a platform where we are awarding all TikTokers. Na hii shughuli tumekuwa tukifanya kila siku, lakini sasa this year is for you TikTokers. Come in, kama nominate your favorites. Kina Kawira, yani mliangalia tu hiyo category juzi tu.
Sasa hajaweka posters, hatujaona posters.
Ah, Junior kunazo au kwa Junior hizo post Kawera sikuja utusaidie. We, Junior anasikiza. Kawera can be ambassador of Kenya TikTok Annual Awards. Anauliza poster tu. Atusukumie story.
Nauliza mmeniweka kwa kategori gani?
Hmm?
Mmeniweka kwa kategori gani?
Humanitarian. Watu wenye wanafanya charity hapa. Hmm?
Umetag nani na nani?
Kuna wewe, kuna MC Xtian, kuna
Ai, mimi mnitoe hiyo staki, hiyo staki. Mimi mniweke kwa wenye wanapigania nchi. Mniweke kwa wenye wanapigania nchi. Mniweke kwa Mekatilili of the Year.
kwani kwa ingine ni gani?
Hapana, au kama usiniweke hapo, mimi niweke kwa Mekatilili of the Year, Fighters of the Year.
Ingine lakini wewe ni Gen Z kwa hivyo.
Mniweke kwa nini? Wapiganishi wa nini? Wa nchi.
So you're a human rights defender. That's what you're saying. Human rights defender.
Yes.
No, kwa mambo yenye yaani tunapigania nchi, si hata human defender, like kupigania nchi.
No, no, human rights defender.
Yeah, unaona mimi nishaishikwa nikipigania watu nikaanzia kuitwa Mekatilili.
Ulishikwa na nani?
Ile time nilikuwa naenda kupigania Morara nikashikwa.
Ah, si Morara alikutoa
Hakunitoa, nilitoka mi mwenye, nilitolewa.
na nani? Na Mali Safi.
Kuna beshte yangu anaitwa Ken, alipigia DCI akanikuja akanitoa.
Kawira alikuwa naimba nipigwe teargas haturudi nyuma.
Aki, you know it was my first time kupanda kwa gari ya polisi.
So ungewaambia wewe ni famous.
Nishuke nicheze game aki. Hebu muende sasa nishuke nitakuja kesho.
Ah, ngoja kidogo. Ah, tulia, tulia. Kwa hivyo sikiza. So utapromote story Kawira. Tuongee tu nawe tu utusaidie kusukuma yani.
Eh, nitapromote lakini muniweke kwa mtu wa kufight for our country.
Okay, sawa Mekatilili. Mekatilili wa Mwenza.
Eh, mniweke kwa hiyo story ya kupigania nchi.
Kawira, thank you very much. Look after yourself. Usiogope dada.
Sawa.
All right,
Mtandao nipigie buda saa hizi saa hizi.
safi safi. Mekatilili wa Mwenza, tuonane baadaye.
Sawa, you guys bye, bye.
Haya.
Hi D, hi Madam D. Hi D, hat, hi. Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
Okay, I'm too good. Sorry for whatever happened to you.
It's okay.
Nilikuwa nimewatch, nimeshinda nikifuatilia story yako by the way. I'm sorry.
It's okay, mama. It's life. Sometimes we pass some things. It's okay.
So kesho unafungua live ama kesho unauza nguo? 'Cause nilisikia ukisema unaanza kuuza nguo zako kesho.
Kesho siwezi manage, but during the week nitaanzia kuuza hizi manguo za Christmas, yeah, za watoto, za watu wakubwa.
Oh, but sasa si mi ufeel ni kama nafikirianga ni madem sana wanakuanga wanaweza kumotivate, I think, because they like fashions. So naweza leta kitu hizi tu nguo ziko fashions tu za madem tu.
Yeah, nitaleta hizo.
Alafu I think tunaweza ona venye tutachukua hizo nguo venye zitatufikia. Actually mi niko Meru.
Oh, ni sawa mama, nita nini, actually nitatuma kila mahali.
Sawa, nimekufollow basi utanifollow back and then nitajua venye nitazipata and then ama vile nitakupata if kesho ama before the end of the week.
Yeah, okay, no worries. Thank you so much.
Okay, bye, take care.
Bye, take care too. Yeah, and thank you so much guys for caring about me. For the ones who, hi girl, hi Slay. For the ones who called me to ask me how I'm doing. Hey guys, mbarikiwe tu sana. The ones who are there for me. Hi Fan City. Kendi, mambo kwaje? Kawira, so guys, me I promise you stop gari za watu tena. Unacheza game ama una address?
Na address. Nasikia unalialia. Kawira ujitie tu kitazi, nitakupa befitting burial kama maisha yamekushinda. Mmoja mimi ni committee number 1 ya nini?
Unadhani
Hakuna vile utakaa chini you don't work and respecting social media. Go work bro madam. Tafuta kazi. Hujafika kwa brand ambassador.
si unipe kazi ni
Hujafika kabla nitakwambia na sister. Hujafika kwa brand ambassador.
wewe kuna brand kuna wewe kutoka uingie TikTok mimi ama brand na nimekuwa nikifanya kazi na kampuni.
Go.
Wewe kutoka ukuja ukujulikana ni kampuni hata ya kondomu imekutafuta na hiyo mboro wako matumbo. At least mimi nimefanya kazi na brand kama 20 ama brand ambassador. Wewe kutoka uingie TikTok ni brand gani imekutafuta hata ya kondomu imekutafuta?
Nani brand ambassador? Wewe kufa tu.
Nimekuuliza swali. Wewe kutoka uingie TikTok kuna brand hata ya kondomu imekutafuta?
Kama umeshinda maisha kwa nini kwa?
Mimi at least nimefanya kazi na brand mingi.
Chukua mtungi.
I'm a brand ambassador and even right now I'm a brand ambassador. And I know niko na shule saa hii nafanya nayo shule, I'm a college. Wewe ni college gani naweza kutafuta ufanye kazi nayo? Kampuni gani naweza kutafuta? Mimi nimefanya kazi na kampuni na mimi ni wa juzi juzi.
Ndio nakwambia Kawira.
Wewe umeishi TikTok kupayuka na kuongea watu about it na hiyo matumbo yako. Wewe umepata brand gani? Apart from kuongea, mimi ni brand ambassador.
Ndio nasema Kawira, we are reasoning.
Yes. Na nimefanya kazi na more than 20 brands. I can count for you.
Utanisikiza au nikudrop? Utanisikiza?
Useme nini?
Utanisikiza au nikudrop? Kwa nilikuwa na kukudu.
Ongea. Kwani wewe unaniadi nini? Kuna kitu unaniongezea kwa maisha?
Haya, nasema hivi Kawira.
Ongea ikutoke.
Nasema hivi mami, as a sister.
Sasa unakuja kuniambia eti mimi si brand ambassador. Wewe kuna nyeshe mimi nimefanya kazi.
Ndio nasema Kawira. Sikiza nikwambie. Uko na mtungi kwako, mtungi ya maji.
Ongea.
Unakuwa mtungi ya maji kweli?
Niko nayo.
Chukua na kamba.
Eh, niko nayo.
Utafunga hiyo mtungi, huyo kamba juu, alafu pande mtungi. Ukisaa ukiangu unapiga mtungi teke. Because tumechoka kukulia kwako. Tutakupa befitting burial. Jitie kitanzi tu.
Kwani ukinipea fitting bado nadhani kitu nasema at your age whatever you are saying is very stupid. Kitu umeongea at
Sasa tumechoka na kulia kwako. Jitie kitanzi tu.
wacha nilie, nilie labda nitasaidika. Kama huwezi nisaidia ni sawa. Nikikufa utakuja kukula kwa mazishi, utakula nyama.
Na kuna tena nyama mzuri sana.
Nimekuuliza shida, nikikufa utakuja kukula nyama.
Nitakula. Sasa wewe unaenda kupigana na ule yeye ya nini?
Mimi sikupigana, ni alinipigana nika record juu ningepigana ingekuwa kesi ingine saa hii. Sikupigana. Yeye ndo alinipiga, alikuwa anataka kunitoa kwa gari yake. Na ni yeye
Sasa tuweke joke aside Kawira. Wacha nikwambia Kawira, work with the people who love you. Na wacha nikwambie kama klasi yako kutembea na watu wanapata nduthi. Tembea na watu wanapata nduthi. Wacha kila mtu ako na klasi yake. Hujafika klasi yenye wasichana wako na magari, watakupea madharau kila siku. Hujafika hiyo klasi kukuwa marafiki na wasichana wenye wako na magari. They will give you madharau daily. Saa hii bado uko na watu, uko kwa klasi ya watu wasichana wanapanda nduthi. Ipo mtu.
haina shida. Hata sisi wenye tunapanda duthi ni watu.
Sawa. Uko klasi kama watu class.
Sikiza, pia wenye wako na magari walianzia somewhere, hata sisi tutabarikiwa with time.
Ninasema wacha nikwambie Kawira kuja what work for you can't work for me. Umeona? Na wacha nikwambie my friend, utafika. Inshallah mimi najua you will reach there. But stop forcing yourself to be like someone when you are not there already. But what I promise
Unajiforce kukuwa nani? Umejiforce kukuwa nani?
you uko na mkono, uko na maji, you reach there. But for now, please, saa hii class yako ni watu sana wanapata nduthi. Pata tu nduthi, wacha kuwa rafiki.
Sisi ni karibu, klasi yangu ni watu wenye wa Super Metro. Tunapandanga Super Metro na mimi.
Ya class yako saa hii watu wakupata Super Metro. Wachana hao watu kwa kuna kadudu.
Sasa imagine I'm okay with the Super
Mimi sasa ngapi? Hiyo ni gari gani kuwa naringiwa na kadudu?
Imagine, acha nikwambie, ilikuwa Vix. Acha nikwambie mali safi, mimi sinanga pressure imagine.
Msana amenona ule bila amenona hivyo ako na Vitz. Ni Vitz ilikuwa unafanyiwa hivyo gari ya 500,000.
It's okay, madharau ndo inafanyanga Mungu atubariki. Mimi sina hata nimefanyiwa madharau mingi. Hiyo madharau ndo inafanya Mungu anibariki. Atanibariki tu siku moja.
So, umejua mimi najua opportunity come once. Umeona hata Nyako alipewa opportunity. Saa hii umejua ile nini yake amechanganyikiwa. Ananunua cabbage gunia 10 na nyama kilo 2. Hata saa hii bill siku mbili pesa hizo siku hizi hata hapiki. So opportunity come once, Kawira. But wacha nikwambie God love you, Mungu amekupenda. Unaona vile umejaribu kwa kanisa, umejaribu kila kitu but God amejua mahali atakuweka.
Nitajie kanisa hapa, mimi si kwa kanisa.
Umejaribu mpaka kupanda gari ya polisi.
Nitajie vitu mingi lakini achana na mambo ya kanisa mali safi. Tafadhali achana tu na mimi.
So opportunity comes, opportunity go. If wacha nikwambie, do you know people watu kwa nini watu wanaonea wivu kwa hii app? Watu wakutumia opportunity well. Umeona? So Kawira, but wewe hujaipata opportunity. Itakuja tu. Wacha kupewa 300,000 hiyo sio that's not opportunity. Utafika tu. So stop begging people. Wacha nikwambie Kawira, go there where you are invited. Don't go where you are not invited. That was problem.
Kawira saa hii wacha nikwambie, nikiona class yako saa hii unafaa kuishi kwa bedsitter ya 6000. Wallahi. Saa hii ufai wachana mazuri ya one bedroom sijui nini. Tafuta ka bedsitter unda mzuri.
Sitafuti bed sitter. I know I will work for it, nitapata. Nimetoka mbali. Even when I started life.
Saa hii standard yako saa moja the problem is Kawira.
Sasa nikianzia maisha nilianzia one bedroom. Si sahii nitaenda kwa one bed sitter.
Kawira, unaishi maisha yani expensive kuliko mapato. That's what bring problem ya kulia kila siku.
Hiyo ndo itanipush na hiyo goal ndo itanipush to look for money.
Unaelewa?
Hiyo ndo itanipush to work extra hard. It will push me to work extra hard.
And why are you coming here? This hii ni kulia yako mara nne, Kawira. Do you know this is the fourth kulia?
Hata ikifika 10 haina shinda. Bora tu siku moja itajipa. Siku moja kwambie mali safi, mimi it's better nikuje nilie hapa live like I express my pain kuliko niende kwa nifunge live na nifunge simu niende nijiue ama nikunywe ndawa.
Mbona mwiti ya kusupport?
Why? There is good people who can listen to me, who can talk to me, who will call me and talk to me. At least I will feel released.
Kawira, I want to tell you something. Nimekutangulia kwa hii app.
Wewe unajua mali safi mimi hatuwezi kuachana.
This app, people will love you when you are trending. When you are not trending, no one will check on you. Try to work on yourself. Don't depend on TikTokers. TikTokers, utapata gift yako leo na gift opponent. Utafanya nini? This TikTok have a lot of people.
Hakuna, si it's okay.
Mtu anakuja kusupport leo, kesho wapate anacheza na opponent, aruke kwa opponent.
Si hata juzi Kanyari alitumia kina Hana gift na Nyakwar na akaniacha. Mimi siku complain, it's okay to gift anyone. It's okay, even them they need the gift. Hata wao wanahitaji hizo gift.
Thank you so much, Prophet. So this is what that TikTok is only like that. Let me tell you. So wacha nikwambie, umoja the problem is Kawira, stop budgeting with people pocket. You will fail.
Wewe ongea tu, achana na mimi wewe. Hebu nikacheze game nipate chakula wewe. Achana na mimi. Wewe mali safi, maliza ku address nation. Mimi acha nitafute mtu nicheze game nipate chakula.
Na ikikushinda utabidi ujitie kitanzi, hakuna otherwise.
Sawa, nikijitia kitanzi utakuja ukule nyama yangu kwa mazishi.
Eh?
Utakuja ukule nyama, si ndio?
Mimi ni committee number 1 kwa matanga ya TikTok. Nitakupea befitting burial.
Make sure, mimi ile si kama nitawahi kufa mbele yangu. Put this as a draft. Nikiwahi kufa, umake sure nyama yangu umekatiwa umekula.
Yeah, sasa kama unaishi maisha expensive kushinda wewe, utafanya aje?
Wewe ni mzee. Mimi I'm still young. I'm trying. Where you know you're like more than my father Malisafi. You are like my father. Even my father is young. He's so young. You ushazeeka.
Kawira, nilikuona Kawira.
Me, I have time to look for money.
Kawira, umejua nilikuja kuivaa wig kwa ile police station ilikuwa inahitaji. Umejua ulikaa katika ya Lucy Kibaki. Nani akudanganya wewe ni mdogo?
Until
Wakati nilikuja kukutana police station pale, ulikaa Lucy Kibaki na ile wig yako synthetic.
young and you're wasting your years. Wewe acha ni waste hii muda.
Eh?
I have time man. I have time. Unajua Malisafi wewe una time. Wewe ushakuwa sasa usha retire. Unafaa kuretire kwenda.
Kawira, umejua mimi I'm still young. Mimi bado ni Gen Z, ni hata hujunijui. I don't need to around.
Hey, hi papi, hebu nipigie kichwa kubwa. Hebu cheza game moja upigwe hapa na unanitusi hapa.
Nani atanipiga? Mmoja anataka ku address the nation. Wacha ni accept hiyo.
Papi anaweza kupiga vibaya na hiyo kichwa yako, kazi yako ni kunitusi.
Nani?
Nimekwambia wewe mali safi. Acha nikwambie mali safi. Wewe mimi I have
Guys, wacha tumchape huyu game moja.
Papi nichapie huyu wazimu kichwa mbaya. At least stress imeisha. Guys, me when I talk about like the thing hurting me, hata nikikosewa mi nasikianga like nikishaongea hiyo kitu inanitoka. I don't hold grudges. Sipendi mambo mingi guys. Times two guys, anything times two.
Wacha nimpe game moja ndio guys tuendelee ku address.
Two guys. Anything times two guys. Hi Felicity, thank you. Guys, roses aki one money gun yawa. Malishid. Guys, one money gun aki times two guys.
Guys, everyone. After ile address the nation ni kusuone kwa comment ka nini yangu ku address the thank you so much like beautiful.
I'm 23.
We, Dwanzi. Tunacheza only one game. Mimi nataka ku address the nation.
Kwa dress kwa mali safi sasa unafaa kuwa umelala na bibi yako na umefocus na familia yako.
Wewe sio Obina aliyekuacha kawa bibi ingine.
By the way, Malisafi hiyo time ya Obida.
Jua huko
Obida ni hata Obida ni angeulizwa suruali yangu kuna.
ananyoa makwapa, makwapa inanuka kama sewage.
Unajua wewe ndio unaniharibianga na mimi mwenyewe sijapatana na mwanaume yoyote. Wewe ndio unakujanga kuniharibia vitu zangu Malisa. By the way, wachana
Wakinyoa makwapa wanaume atakaa, wewe unyoi makwapa.
si malaya kama wewe, sipigi malaya kama wewe guok.
Eh?
Malisafi tuachane by the way. Usiniharibie nyota yangu wewe. Wewe Malisa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.